Kipindi ni Kenya Leo. Jina langu ni Tom Japani na katika studio tunaye mbunge Isaac Mwaura ambaye anawania sehemu ya wakilishi bungeni ya Ruiru pamoja na wakili Bobby Mkangi ambaye ni mmoja wa wataalam ambao walitengenezea katiba yetu mpya. Na ningependa kusoma tu baadhi ya jumbe ambazo tumepokea hivi sasa. Jumbe wa kwanza, Joho anataka kushindana na Uhuru kana kwamba anataka kiti cha urais. Hapa hajasema jina lake. Ujumbe wa pili, Mheshimiwa Mwaura anatoa maoni na hisia zake ambayo hayawakilishi hisia na mawazo ya wakazi wa Mombasa. Wanasema unawapatia kauli za Ruiru badala ya kuwapatia kauli za Mombasa. Mwingine hapa anasema mimi nauliza Isaac Mwaura, mbona ajibu swali anavyoulizwa badala na kuingilia Joho tu. Nyingi sana hapa zinamlenga Mheshimiwa Mwaura, kwa hivyo ningependa kusoma tu zingine ambazo hazimlengi. Na hapa anasema Nelson, anasema mimi ni mwanasiasa ndani, lakini swali ni did Joho consult with the police administration as by the law that you should consult whenever you want to hold a rally of any kind for security reasons? Swali zuri sana. Na hapa ukweli ni kwamba nadhani walifanya consultation na polisi. Sidhani kwamba kunaweza fanyika mkutano wote wa kisiasa bila kufahamishwa polisi.
Na ndio nilikuwa nataka kabla tuingilie hii hoja ya pili.
Si nilikuwa ni mimi niongee jameni, si ngoja kwanza niongee.
Alafu utaongea. Naam.
Unajua pia lazima TJ pia be balance.
Sawa mheshimiwa, nafasi yako.
Hata kama ukubaliani na mimi ngoja kidogo, niko hapa kuwakilisha maoni ambao ni tofauti, ni mbadala.
Sio ati sikubaliani na wewe. Asante.
Wacha niseme hivi.
Sawa.
Unajua ukianza kuorodhesha wale ambao wamekuwa na ufisadi, sijui kwa nini umemsahau gavana wa Kilifi ambaye deputy wake amemtoroka kwa sababu ya tetesi za kiufisadi. Sijui kwa nini umemsahau gavana wa Mombasa ambaye deputy wake pia amemtoroka kwa sababu ya tetesi za kiufisadi. Na wewe ambao unasema siwakilishi masuala Mombasa, tuko kule ndani, tunaingia huko kila wakati. Unaweza kutueleza kama Mombasa ni safi, kama lile tari pia limejaa hata linaleta magonjwa. Niseme hivi, watu akina Oparanya wengine wameambiwa wapie kwa Senate, wamekataa. Wajua kama ni zamani ilikuwa ati unasema mambo ya ufisadi, unaelekeza tu katika mambo ya maadili ya kitaifa katika serikali ya kitaifa. Lakini kuna serikali gatuzi. Tukizungumza sasa hivi kuhusu maadili, tunafaa pia tuambiwe kuhusu mambo ya Dominion Farm kule Siaya na zile tetesi ambazo ziko kule na ukora ambao huko na kule vile.
Mheshimiwa, nafikiri no, hata ukiongea nitaongeza tu na uendelee.
Ngoja
Ninachosema, ukipeana mifano huwezi peana mifano yote. Hata hapa ningetaja hata naibu wa rais, sikutaja.
Ndo hivyo na ndio nasema pia lakini unajua unafanya mifano ambayo inaegemea upande wa kodi.
Naam. Kwa hivyo huwezi taja kila mtu kwa mifano.
Wacha niseme hivi kwamba lazima tuwe na uwazi na usawa, mambo ya maadili mema. Kiongozi ambaye ameibia wananchi awe wa upande fulani hafai kupatiwa nafasi, lakini na kiongozi ambaye pia anachochea wananchi, ambaye anataka watu waweze kupigana, hafai kupatiwa nafasi. Kile ambacho tunasema ni kwamba kabla ya kuweza kusema mtu ameshawahi kuiba, kabla ya kusema kwamba mtu sasa kwa kweli hata kama anashutumiwa, wacha mkono wa sheria uweze kupishwa, kwa sababu huwezi ukasema kwamba sheria inasema hivi, huyu ameshukiwa hivyo basi asisimame. Lazima kwanza amalize ile mienendo yote ile, na ndio sababu tumekuwa bunge pale tunasema ukishtakiwa unafaa kujitetea, mwishowe ukionekana uko na hatia uwekwe ndani, usiweze kukubaliwa kusimama. Ukionekana huna hatia, kwa sababu kuna watu wengi tu kwa sababu za kisiasa. Tunajua kabisa, kwa mfano ule upande ambao nilikuwa juzi wa CORD, kwa sababu mimi sasa sijui ni propaganda. CORD inapenda sana propaganda. Watamnyeshea mtu maneno, by the time unakuja kujua ni watu wako weupe kama pamba vile wanakuwa wakisema na ni vitendawili, yule mtu ameshasulubiwa. Kwa hivyo si ati tu tunaangalia tu katiba Bobby, tunasema katiba inasema hivi. Kuna ule wanasiasa ambao unaingia hapo, ndio watu wengine wajitafutie umaarufu. Kama sasa hivi yale matamshi ambayo yameweza kutamshwa. Na nilikuwa nimemwambia hata juzi Millie Odhiambo nilimuelezea. Ukianza kusema kuna ufisadi, sema ni pesa ngapi zimeibiwa, nani ameiba, alipeleka wapi na kadhalika. Kwa sababu
Mheshimiwa, nitakupa nafasi tena, lakini ningependa kusomea ujumbe.
badala ya kusema tu watu fulani ndio wale wa corrupt, hiyo sio kweli hata kidogo.
Ningependa kusomea ujumbe hapa. Na nadhani huu ni ujumbe mwafaka kwako. Wanasema kwamba unajipendekeza tu kwa kisiasa kwa sababu ulikuwa ODM. Yote hayo ulikuwa huyazungumzi.
Umepata sasa nafasi ya kuzungumza, nini kilibadilika hapa katika Kenya Leo?
Kile ambacho kimebadilika ndo nitakujibu kabisa.
Ningependa kusema hapa katika Kenya Leo tumekita mizizi kwa sheria, tuko upande wa ukweli, tutasimama na sheria na ukweli.
Wacha niseme hivi TJ, nitakusema hivi na usisome messages zile ambazo zinanilenga kwa sababu sikubaliani na wewe. Wacha nikwambie.
Ningependa kupatia message zote, manake sizichagui.
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Lakini niseme ndio hivyo utanipa, lakini sikiza, hata mimi nisikize.
Naweza kupatia message zote. Naam.
Nina haki ya kwamba utanisikiza. Mimi najipendekeza kwa watu wa Ruiru ndio watanipatia kura. Najipendekeza kwa wale ambao wanapenda haki. Najipendekeza kwa wale ambao wamekataa kudanganywa na propaganda za NASA. Najipendekeza kwa wale ambao wanajifanya wanajua kwamba watu wengine ambao wanajifanya ni malaika na wao ni shetani kabisa, ambao wanajaribu kuhakikisha kwamba wanataka kuonyeshana kwamba ni shetani.
Sasa mheshimiwa, matusi.
Shetani ndiye anafanya watu wanakuwa ati kazi yao ni kuonyesha ati wao ndio mambo yanaenda salama. Na ukiwaangalia vizuri, mimi nimekuwa na wao, si nimekuwa nao miaka 10. Sasa wewe mwenyewe unaniambia nini? Usione watu kwenye runinga, unasoma kwa magazeti, wakaribie uwajue vile walivyo. Kwa hivyo nikiongea, naongea kwa sababu najua nimekuwa huko. Sasa wewe unaniuliza kitu namna gani?
Sawa, na naheshimu kauli yako. Unachokosa kujua mheshimiwa ni kwamba kuna upinzani, kuna Jubilee, kisha kuna ukweli na kuna sheria. Hapa tunasimama na ukweli na sheria. Siasa unazileta wewe, mirengo yako, umeenda huku, umekwenda kule kwingine.
Ndio hivyo, mimi ni mwanasiasa.
Ningependa kumpatia wakili nafasi.
Mimi sijakuja hapa, sijakuja kuhubiri kanisa.
Ningependa nafikiri maadili hapa naona yakikosekana.
Mimi nimekuja kuongea maadili yako katika siasa.
Hapo kwako yamekosekana maadili.
Na wacha niseme TJ, siasa ndio zinaweza kuorganize society.
Naam.
Kwa hivyo kama ulikuwa unaniita hapa, mimi sijakuja hapa wewe pia wewe unaongea za uongo.
Lakini sio siasa za uongo.
Unaegemea upande wa CORD.
Hakuna kuegemea. Naegemea upande wa ukweli.
Huyu Bobby Mkangi kazi yake hapa ni kutuambia vile katiba inasema. Mimi kazi yangu hapa, ngoja kidogo.
Naam, Bobby, nafasi yako. Mpe nafasi.
Wacha nimalize hapa niseme. Mimi kazi yangu hapa ni kudefend chama cha Jubilee. Vile vile ambavyo wakati nilikuwa ODM nilikuwa defend chama cha ODM. Mimi nikipita nikibadilisha mkono nisonge, nasonga kulingana na vile watu wanataka.
Nadhani hukupata memo vizuri, maanake hapa ilikuwa ni kusimamia ukweli.
Hakuna ukweli katika siasa.
Kwa hivyo siasa ni uongo mtupu.
There are two competing truths.
Vizuri vizuri kwamba hakuna ukweli katika siasa.
Hakuna ukweli mmoja. Hakuna ukweli mmoja.
Nashukuru sana kwamba umekubali na umekiri kwamba hakuna ukweli katika siasa.
Kuna kweli nyingi. Kuna kweli nyingi. Kuna kweli ya Jubilee, kuna kweli ya NASA, kuna kweli ya Bobby Mkangi.
Tumpe nafasi Bobby Mkangi, manake yeye haegemei upande wowote.
Kuna ukweli wa katiba na sheria.
Naam.
Na ukweli pia wa Jubilee.
Na nakubaliana na mwenzangu hapa, kakangu Isaac, kwamba yeye ni mwanasiasa. Kwa hivyo akija na semi zake, mambo yake yatakuwa ni kusukuma mrengo wake.
Naam. Ndio.
Siwezi kumkosoa hapo, inaruhusiwa, siwezi kumkosoa.
Na inaruhusiwa, ila kwamba iambatane na ukweli wa mambo.
Ni mwanasiasa dhabiti.
Naam.
Na pili, nakubaliana naye anaposema kwamba wale ambao wametajwa na hili limekuwa ni changamoto kubwa katika vita dhidi ya ufisadi, kwamba kuna ile kauli ya you are innocent until proven guilty, na ni kigezo ambacho hata mahakama zetu zimeweza kukisimamia na kukipa nguvu na mamlaka.
Guilty. Naam.
Tunakumbuka ile kesi ambayo ilikuwa imewakilishwa mwaka wa 2012 kujaribu kuwasimamisha rais na naibu wake wakati ule wakiwa wagombea, wakiwania, na mahakama jinsi zilivyotamka kwamba hicho kigezo ambacho kiko katika katiba na mchakato wa sheria lazima ukamilike ili mtu kupitia hiyo hiyo sura uliyotaja na sheria wezeshi ndio anaweza kukatazwa kusimamia uongozi.
Wakiwania kuwa ya, naam. Uongozi, nafasi yoyote ya uongozi wa umma. Naam.
Lakini pia tuweze kumbuka kwamba hii ni dhana moja, dhana ya kikatiba ya kisheria, lakini pia kuna dhana nyinginezo. Kuna dhana za kijamii, kuna dhana za kiuchumi. Na hapo awali dibaji yako ilikuwa inamlenga Mkenya, na mimi huwa napenda kuegemea hapo sana, na pia huwa napenda kusema sheria na kanuni zisitumike ili ziwe ndizo ambazo zitawateua viongozi kwa niaba ya wananchi, kwamba mwishowe tutakuwa na uteuzi na sio uchaguzi.
Uchaguzi.
Kwa hivyo tusiwe na selection ama tuwe na selection instead of election, kwa sababu tumeweka kanuni nyingi, tunajaribu kutumia michakato na taratibu za kisheria kuwazuia watu fulani ama wengine waweze kufaulu.
Badala ya election.
Mwenzangu alitaja kwamba tuhuma zinaweza kutumika Kuwazuia viongozi fulani wasisimame. Mnakumbuka kisa kilichotokea kule Nigeria, aliyekuwa naibu wa rais kule Atiku alipojaribu kusimama kuwa rais, walitumia kesi bandia na ilipowasilishwa mahakamani ikasemekana kwamba huwezi kusimama kwa sababu una kesi, na alikuwa tu mshukiwa.
Mshukiwa.
Na wakati hii kesi ilikuwa inamalizika, ilikuwa nadhani majuma mawili kuelekea.
Uchaguzi ufanyike, ashaondolewa nje.
Kwa hivyo alikuwa ashakarangwa, unaona. Kwa hivyo mambo kama hayo yanaweza kutokea, na ndiposa turudi kwa msururu, utaratibu wa sheria ndio, lakini tukumbuke pia sheria pia ina mambo yake ya kiufundi ambayo ndiyo yanaleta changamoto na inakuwa ni vigumu kuwanasa viongozi kama hawa.
Ndio
Ndiposa sasa tukirudi pale kwa ile dhana nilikuwa ama nadharia nilikuwa natoa kwamba hii ni demokrasia mwishowe, na ukubwa wa demokrasia ni mwananchi kuweza kutoa kauli yake, kufanya uchaguzi wake.
yake.
Kwa hivyo endapo mwananchi hatafanya uchaguzi wa busara, kwamba yeye hata kama hawa watu vyama vyao vitawakubali, tume ya uchaguzi itawakubali, na hawa wanaonelea kwamba huyu ni mtu ambaye kwa vigezo vyangu mimi binafsi, vigezo vyangu vya kisheria, vya kama ni kidini, kama ni kitabaka, haviambatani na huyu kiongozi, basi usimpigie yule kiongozi kura, kwa sababu mwishowe kauli ya umuhimu katika demokrasia ni ule uhuru wa wananchi kuweza kumchagua mtu. Kwa hivyo kama watu watazidi kuwachagua viongozi ambao ni wafisadi, viongozi ambao ni wahuni, sisi wenyewe ndio tutakuwa tuna msiba wa kujitakia. Kwa hivyo nadhani ndipo demokrasia yetu iweze kupevuka, iweze kuboreka. Ni lazima tuwe tunajipa sisi wananchi kama changamoto hii ya kwamba mwishowe sisi ndio tutatoa uchaguzi. Nirudie tu chapio moja.
Na mheshimiwa ametaja kitu kizuri, amesema kwamba inafaa iwe inakata kote across, na kwamba kuna magovernors ambao wako katika upinzani ambao pia wamekiuka maadili fulani ya uongozi.
Ndio. Ni kweli. Ehe. Ni kweli.
So swali langu kuu ni kwamba je, sura hii inafaa kupewa uzito zaidi ili iwe ni kwamba ni sura ambayo inatumika kote katika vyama vyote na katika vyeo vyote, iwe ni MCA hadi hata rais mwenyewe, na tusilete mirengo katika, manake huu ndio wanaoita Uingereza constitutionalism, ambao ni ukatiba.
Ni kweli. Hii Ukatiba sasa.
Naam,
Ni kweli ulivyotaja na katiba kama inavyosema, kiongozi yoyote, tukianzia MCA hadi kwa rais, viongozi wote ambao wameteuliwa katika nyadhifa za umma, uongozi katika umma, na hata tukipanua tuangalie katika sekta binafsi, kuna vigezo ambavyo ukiangalia ibara ya 10 ambayo inakulenga wewe, inanilenga mimi, kila Mkenya, na haya maadili pia yamo. Kwa hivyo ni huwa tunapenda kusema ni kama hii katiba kwa Mkenya ndio tuseme, ingekuwa Ukenya ni dini, hii ndio ingekuwa Biblia ama Kurani,
ndio ingekuwa dini yetu, Biblia yetu kama nchi.
Biblia ama Kurani takatifu.
Naam, okay.
Kwa hivyo wewe kama ni Mkenya lazima uangalie ibara ya 10, sura ya 6 na ujiulize yule mtu ambaye nanuia kumchagua anamulika, anaonyesha, anakidhi hivi vigezo au la. Manake tukizidi miaka nenda miaka rudi, kwa sababu na sasa nadhani huu uchaguzi unaokuja, kwa sababu 2013 ulikuwa ni uchaguzi wa kwanza tukisimamiwa na hii katiba.
Ningependa kumpatia nafasi.
Nimalizie tu tafadhali.
Okay.
Wakati huu na Wakenya wamejifunza, wamepata masomo fulani kwamba tuliwachagua watu fulani na tumeona madhara yake. Kwa hivyo wakati huu wasifanye yale makosa waliofanya wakati ule, lakini nakubaliana na ndugu yangu kwamba sheria lazima ifuate mkondo wake, na lakini mwishowe wananchi pia wakumbuke kwamba ni mjibu wao wa kisheria, ni jukumu lao la kikatiba kuweza kufanya maazimio na kufanya kauli ambazo zinaambatana na katiba. Kwa hivyo ukimchagua mtu ambaye anasuasua kikatiba, ole wako.
Ndio, na msikilizaji wetu ambao ama mtazamaji ambao unatuangalia kupitia runinga KTN News, ningependa kukuaga. Asante sana kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Hii leo tunaangazia swala la maadili katika uongozi na pia tulikuwa tunaangazia swala kuu kuhusu ukiukaji wa sheria ama katiba, ukibainisha matamshi aliyoyatoa mshirikishi wa masuala ya utawala na sio usalama, alivyosema mheshimiwa kule katika pwani ambayo ni Nelson Marwa. Tulikuwa tunaangalia tu, je, alikiuka sheria ama aliyoyasema yana misingi ya kikatiba? Na ndio maana ningependa kumpatia nafasi mheshimiwa, hukugusia kwa kina swala la maadili na ningependa uligusie.